Madhabahu ni nini basi? Watu wengi ukiwauliza madhabahu wa Kristo, madhabahu ni nini? Atakwambia ni kile kieneo ambacho kinajengwa pale mbele ya kanisa. Madhabahu ni nini? Wengine watakwambia ni hii mimbari ni ndio madhabahu. Lakini ukweli madhabahu ni nini? Na kuna siri gani iliyoko kwenye madhabahu? Madhabahu ni sehemu ambayo mtu anakutana na uungu. Madhabahu ni sehemu ambayo mtu anakwenda kupata majibu aidha kwa Mungu au kwa shetani. Ndio maana kuna madhabahu za Mungu na madhabahu za giza. Madhabahu ni sehemu ambayo sadaka hutolewa. Ukienda kwenye madhabahu ya Mungu sadaka zinatolewa. Ukienda kwenye madhabahu za giza, kwa waganga, kwa wachawi, utaona pia sadaka zinatolewa. Damu za wanyama zinamwagwa, damu za watu zinamwagwa, sadaka za fedha zinatolewa. Mara zote ambazo Mungu alikuwa akikutana na watu, alipokutana nao waliinua madhabahu. Kulikuwa kuna madhabahu inaitwa Betheli, ni Yakobo alikutana na Bwana. Kuna madhabahu inaitwa Jehova Nisi. Ukienda kwenye Kutoka 17 mstari wa 15, Musa akamjengea Bwana madhabahu, akaita Jehova Nisi, yani Mungu ni ushindi wangu. Hapa ni baada ya Mungu kumshindia, akainua madhabahu. Ni nini? Ni madhabahu ilikuwa hapo nyuma yao. Sijui unanielewa. Nimekuambia madhabahu ni sehemu ambao ubinadamu unakutana na uungu. Namba moja, ni sehemu ambako sadaka zinatolewa. Namba mbili. Namba tatu nimekuambia ni sehemu ambazo kuna mbadilishano wa kiroho. Unapokuja hapa kuna madhabahu ambayo inakuwa nyuma yako inakutetea. Kuna madhabahu nyuma yako inakulinda. Kuna madhabahu nyuma yako inakufunika. Yakatayana. I don't know kama unanielewa. Kwa nimekuambia kuna aina mbili za madhabahu. Kuna madhabahu ya kimungu. Hapo ni mahali ambako madhabahu imeinuliwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Lakini kuna madhabahu za giza. Ni maeneo ambayo ufalme wa giza umejiinulia madhabahu kwa ajili ya kuwateka watu wa aina fulani, ili kwa ajili ya kuwasaidia watu wa aina fulani wa giza. Lakini katika kila madhabahu kuna kitu kinaitwa agano. Utaona Musa akamjengea Bwana madhabahu, akaita Jehova Nisi. Agano lililokuwepo pale ni Mungu ni ushindi. Kwa popote Musa alipokuwepo, bendera ya Mungu wa ushindi iliinuka. Tunaposema agano ni makubaliano kati ya mtu na mtu, ni makubaliano kati ya mtu na watu, ni makubaliano kati ya mtu na Mungu au watu na Mungu. Kwa kila madhabahu unayokanyaga kuna agano nyuma ya kwake. Usipolielewa agano la madhabahu uliokanyaga, ni huenda usiuone mkono au usaidizi au majibu yanayotokana na hiyo madhabahu. Lazima uelewe agano lililoko hapo. Papapatakatakoria leko shataparokoria mando. Watumishi wanatofautiana, nielewe. Kila madhabahu ya mtumishi unayoenda kuna utofauti, na utofauti ni agano. Yule mtu alipokutana na Mungu waliagana nini? Walikubaliana nini? Aliambiwaje? Atembeaje? Kwa the moment unapoelewa wito wa yule mtumishi na kuanza kufuata, unaanza kulisi baraka ambazo zinatokana na ile madhabahu. Kwa mtu ambaye anahama kanisa na kanisa, anajiunganisha na maagano mengi na anaweza kamisi baraka za